Chama cha Wananchi CUF kimeanza kwa kishindo zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi wa kugombea nafasi za ubunge baada ya wanachama 9 kwa siku moja kujitokeza kuchukua fomu hizo. Zoezi hilo lilianza majira asubuhi kwa wagombea watano kutinga katika ofisi za NEC Maisara mjini Unguja. Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuchukua fomu hizo, walikuwa na haya.
Nimechukua fomu ya ugombea ubunge jimbo la Kiembe Samaki, na lengo la kuchukua fomu ni kuwatendea haki wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, kwa sababu wagombea wengi waliopita walikuwa nadhani kazi ya jimbo ni kazi ya wawakilishi tu, yani wabunge haiwahusu. Kwa hiyo lengo langu ni kuchukua fomu na kugombea kwenda pamoja na wananchi. Matatizo ya jimbo la Kiembe Samaki halina matatizo makubwa sana, isipokuwa matatizo yako sehemu ya Shakani na Buyu. Watoto wa Buyu na Shakani wanakwenda mbali sana kufuata skuli. Kwa hiyo tutakapopata ridhaa ya wananchi, tutafanya utaratibu wa kuwajengea japo msingi, wasomee pale pale karibu, au kuwatafutia gari ya kuwasogeza Chukwani, ya kuwasogeza kutoka Buyu kuwaleta skuli ya Chukwani.
Kutokana na wabunge wengi ambao kwa wamepita wameshindwa kufikia malengo ambayo kwa wananchi iliwasababisha wao wawachague. Wananchi wengi waliwachagua kwa ajili ya kuwaletea maendeleo katika jimbo lao, lakini mwisho wa siku wamefanya vinginevyo. Kwa hiyo mimi nina ari kwamba nimechukua fomu hii nikiamini kwamba nitawatendea vyema wananchi katika jimbo la Mwanakwerekwe.
Madhumuni hasa kuchukua fomu ya ubunge kuwatizama matatizo ya wananchi wa jimbo la Pangawe na kuweka sawa jimbo la Pangawe vizuri na kutengeza njia zilizokuwa ndani ya jimbo la Pangawe za ndani ya jimbo langu, na matatizo ya maji, na baadhi ya wengine wanawake wanapata tabu sana kuhusu maendeleo yao ya mambo ya vikundi.
Wananchi wa Fuoni wana matatizo ya maji hususan ya kina mama, kuna matatizo ya ubakaji, kuna matatizo ya udhalilishaji. Ni yote hayo tutakabiliana nayo, na yote tunaahidi insha Allah tukijaliwa yataondoka.
Kuja chukua fomu hii ya ubunge wa chama changu cha Wananchi CUF. Malengo yangu mimi nataka niwafanyie wananchi wa jimbo la Dimani mambo mazuri.
Majira ya saa 8 mchana, wanachama wengine wanne, wawili wakiwa wanawake, wamechukua fomu hizo katika ofisi za NEC Mwera Regeza Mwendo.
Kwanza lilonifanya hasa nigombee jimbo letu la Mwera, wagombea waliopita ni watu walikuwa na dharau sana. Kwanza alikuwa majimboni hawapiti, toka alipopata uongozi wao hawakupita tena jimboni, walisahau kama huku kuna wananchi waliwachagua. Kwa maana hiyo nimeamua kwa kutaka kuleta mabadiliko katika jimbo letu la Mwera na maendeleo vile vile.
Wagombea hao wamechukua fomu kutoka majimbo ya Fuoni, Dimani, Mwanakwerekwe, Kiembe Samaki, Chukwani, Mwera, Mtoni, Bububu na Mfenesini kutoka wilaya ya Magharibi A na B. Ali Makame, naibu katibu mkuu wa CUF Taifa, ameelezea jinsi chama cha CUF kilivyojipanga kuendelea kuwa tishio hasa kisiwani Pemba.
Napenda kuwafahamisha Watanzania Wazanzibari, kwa sababu kutokana na matatizo yaliyojitokeza kwenye chama cha wananchi CUF, walikuwa wanafikiria labda CUF haipo, lakini CUF ipo na itafanya kazi zake kama vile ilivyokuwa mwanzo, na tunaamini kutokana na mazingira tulionayo na namna tulivyojipanga, CUF ya mara hii itaonyesha maajabu, kwa sababu kwanza tunakwenda na siasa za kistaarabu. Kama tunavyojua sasa hivi Watanzania walio wengi hawana furaha. Kwa hivyo tumesema kwamba slogan yetu sasa hivi itakuwa ni haki sawa na furaha kwa wote.
Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.